Watumiaji wa barabara ya Changanyikeni Goba wamesema ubovu wa barabara hiyo una athari kubwa kwa binadamu na vyombo vya usafiri vinavyoitumia barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kuwa ubovu wa barabara hiyo unawaathiri mama wajawazito na kuwasababishia matatizo. Katika hatua nyingine, watumiaji wa barabara hiyo maarufu kama bodaboda wamesema kuwa ubovu wa barabara hiyo pia unachangia kuharibu vyombo vyao na kuiomba serikali iwasaidie kuitengeneza iwe rafiki wa vyombo vyao na watumiaji kwa ujumla.
Serikali huwa wanakwangua, yani kwa mwaka inaweza kutokea mara moja au mara mbili, lakini mvua ikija barabara inakuwa na mashimo sana kiasi kwamba vyombo vyetu huwa vinapata athari na madimbwi yanakuwepo mengi. Kwa hiyo tunapata usumbufu mkubwa, uharibifu wa vyombo huwa unapatikana.
Ukifika hapa inabidi mwendo upungue. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na haraka kiasi gani, lazima tutapunguza mwendo kwa sababu ya mabonde. Na ni njia ambayo ni ya miaka mingi, kwa sababu nimeishi Changanyikeni. Kwa hiyo nina experience ya hii barabara ya at least miaka 10. Kwa hiyo kwa kipindi chote cha miaka 10 barabara hii imekuwa ikiwa hivi hivi. Kwa hiyo inakuwa na maji, mvua ikinyesha matope. Kwa hiyo unakuta ni usumbufu kwa kiwango fulani.
Kama kuna uwezekano serikali kututengenezea barabara ikawa nzuri, wakatuwekea lami au kama sio lami, angalau wao wanaiangalia kila baada ya muda fulani, ingependeza zaidi.